Naam, karibu tena zaidi kwa kiduchu tu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha St. Luke au ukipenda Luke chapter 15 verse 29 to verse 32. Luka 15:29 hadi 32. Biblia inasema hivi: akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Mstari 30, lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyake pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. 31, akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Naam, natilia mkazo zaidi katika mstari wake wa 31 kwamba mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Mungu alibariki neno lake. Amen. Naam, naposoma pale, mpendwa msikilizaji, katika andiko hili ni ile story ya prodigal son ambaye alitoka akaenda akachukua mali yake akaenda akatapanya na akikula na makahaba kule. Alipomaliza akarejea, na aliporejea baba akamchukulia yule mnyama aliyenona, wakamchinjia, wakafurahi, ikawa mpaka yule ndugu ambaye alikuwa ako sawa, mwenye hakuchukua mali yake akaenda akatapanya, akasikia wivu, akasema, baba, hujai nifanyia hivi. Sijui unajua kwa familia it's normal at times, wakati ambapo unafanyia mtoto wako mmoja kitu fulani, yule mwingine anasikia hapana. Wakati unapogawanya tuseme mali, unagawa shamba, mmoja anasema, hey, shamba nani umenipatia mahali pazuri, au shamba nani umenipatia kubwa kuliko yangu. Unafika mahali unagawanya labda chochote kile. Kwa hivyo unafika mahali kuna vile tu wakiwa wadogo ukinunua kitu, kuna wengine wanafika mahali wanakaa kama matwins, ukinunulia huyu huyu anahitaji. Kwa hivyo kuna that ka competition kidogo ka watoto kama kawaida. Kwa hivyo huyu naye alifika mahali anaona babake mbona anafika mahali anachinjia ndugu yake mali, na saa hizo la ajabu ni kwamba anaona yule alichukua mali yake akaenda amemaliza, so hii yenye imebaki ni yangu, mbona baba anampatia na mimi sijatumia chochote? Na hivyo akawa anasikia vibaya. Lakini katika mstari wa 31 baba akamwambia kwamba mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Na asubuhi leo nataka tupate kujifunza kuhusiana na ukweli ambao wengi wetu hatuujui. Ukweli huu ni upi, mpendwa msikilizaji? Mara nyingi twaenda, hata tunapoenda kuomba mbele zake Mungu, tunaenda kuomba ni kana kwamba, tunaenda kuomba ni kana kwamba we don't deserve. Of course we don't deserve in one way or another kwa sababu ya nature, lakini kuna venye Mungu ametuumba na akasema kwamba tunapookoka tu warithi pamoja na Kristo Yesu. Tunapompokea huyu Yesu tu warithi pamoja naye. Kwa hivyo vyote alivyo navyo Baba ni vyetu. I'm sure kwa sasa hivi mtoto wangu anapoangalia anaona niko na simu, ama wacha simu, anaona labda niko na gari ama baiskeli ama pikipiki. Ukipata watu wadogo wanaongea miaka 5 pale wako pamoja wamepatana, unasikia hiyo gari yetu inakuja, ama ndio hiyo pikipiki yetu inakuja. Anajua ni yetu. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni ya baba yake. Si kwamba amenunua, lakini anajua ni yetu. Anasema tumefika nyumbani kwetu, licha kwamba labda unaishi kwa nyumba ni kwako ama ni rent, una rent umelipia, yeye hajui, lakini anajua hapa hapa tunaishi, hapa ni kwetu. Kwa hivyo anajua hii ni yetu. Lakini wale ambao ni walokole, wale ambao ni wana wa Mungu, tunakosa kujua kilicho chetu. Mungu ametupa vitu, yani vyote vilivyo vyake ametupa, lakini wengi hatujui, tunakaa ni kama wageni. Unafika mahali unaanza unabembelezana, unajua shetani, hii magonjwa ya shetani iende, ukipenda tu iende. Unabembeleza shetani aje? Unajua kwamba ametupa nguvu na mamlaka katika ulimwengu huu, na ndiposa basi amesema there is power in our tongue. Ametupa nguvu katika maneno ya kinywa chetu, ili kila ambacho unafanya, maana vile Mungu alifanya katika kuumba ulimwengu, alisema let there be light, let there be, let there be, let there be, na kukawa. Na aliposema akatupa nguvu hizo hizo hapa duniani, kwamba unaweza ukasema kila ambacho unataka kiwe, na kinakuwa. Kwa hivyo ametupa hayo mamlaka kwamba tunaweza tukasema, lakini wengi wetu we speak negatively. Oh. Tunaongea vitu vya kinyume, tunaongea kushindwa, tunaona ni kana kwamba hatuwezi faulu, na ndipo sasa tunashindwa. Kisa na maana ni kwamba tuna nguvu ambazo Mungu ametupa, vyote alivyo navyo Baba ametupa, lakini hatujui. Tuko tu pale tuna complain, tuko pale tuko kwa wanasiasa, oh, mwanasiasa huyu hajanifanyia hivi, huyu hakufanya hivi, tunalia tu, tuna complain all the time, and yet kuna nguvu tumepewa. Mungu atusaidie tukapate kutambua mamlaka ambayo ametupa, kwamba tunaweza tukanenea hii nchi na mambo yakawa hivyo, tunaweza tukanenea afya zetu na mambo yakawa hivyo. Kuna mamlaka, kuna nguvu tumepewa. Use whatever you've been given wisely, kwa sababu kuna kitu, kuna ukweli ambao wengi wetu hatujui, na ndipo zinatuathiri maishani. Kisa ni maana ni kwamba vyote alivyo navyo Mungu ni vyetu, lakini hatujui. Tuko pale unabembelezana, ni kama uko kwenye gari lako lakini unangoja, unasema nani, sio kuja tuendeshe mahali fulani, nini unataka wakusaidie na ni gari lako umepark pale nje, lakini unafika mahali unasema ai, wacha ningojee jirani akuje anibebe kwa hii gari yangu anipeleke kazini. Wewe shamba ni lako, badala uvune vitu kule, una njaa, unangoja sijui nani akuje ndiye akusaidie kuvuna vitu vyako. Ukweli ambao hatujui walokole, please jua nguvu ulizo nazo. Vyote alivyo navyo Baba ni vyetu, ametupa. Kwa hiyo basi just possess, declare, chukua na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Na ukweli ambao wengi hatujui ni kwamba vyote alivyo navyo Baba ametupa ni vyetu. Kwa hivyo usije ukakaa tu ujielewi. Mungu atusaidie. Amen. God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.